Uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Ninawakaribisha ninyi nyote mlioko hapa, wale wanaoabudu nasi online na kwa njia ya radio. Hii ni Kwaresma na ni siku ya 8 katika mafungo yetu ya Kwaresma ya mwaka huu. Neno linalotuongoza katika Kwaresma hii ni kutoka kitabu cha Hagai ule mlango wa kwanza mstari wa 7. Kitabu cha Hagai ule mlango wa kwanza mstari wa 7, Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, zitafakarini njia zenu. *Consider your ways*, *consider your ways*, zitafakarini njia zenu, kusale nyi chamkaro yanyu. Na asubuhi ya leo tunaendelea na kichwa chetu, kichwa cha semina yetu au mada ya semina yetu, nidhamu ni hatima. Nidhamu ni hatima. Nidhamu ni hatima. *Discipline is destiny*. Na asubuhi ya leo tunayo mada ambayo tunajadili BABELI MKUU, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. BABELI MKUU, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Na hapa tutaongea juu ya *sexual transmission curse - STC*. *Sexual transmission curse*. Tunapoongelea juu ya nidhamu ni hatima, na ninaomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ule mlango wa 17. Ufunuo wa Yohana mlango wa 17. Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen. Neno la Mungu linasema hivi: Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, Njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na ya nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake, kikombe cha dhahabu mkononi mwake, kikombe cha dhahabu mkononi mwake, kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake, kilichojawa na machukizo na uchafu na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, BABELI MKUU, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. BABELI MKUU, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nikamwona nikastaajabu ajabu kuu. Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu? Nitakuambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuae, mwenye vile vichwa 7 na zile pembe 10. Na neno la pili kutoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana, huo mlango wa 18 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana ule mlango wa 18 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Na neno la Mungu lasema hivi: Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, Umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa kama maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukizwa. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi, na wafanya biashara wa nchi, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu ya kiburi chake. Na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa kiburi chake. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uhimidiwe kwa ajili ya Kwaresma ya mwaka huu. Unatupa neema ya kutafakari na kutubu na kutengeneza njia zetu na mapito yetu tena kwa upya, tena tuzaliwe mara ya pili. Ninaomba ulibariki neno lako asubuhi ya leo, upende kusema na kanisa lako kwa lugha ya nyumbani kwetu. Utupe neema ya kuyaelewa na maandiko. Utubariki sasa na milele. Utukufu wako ukapate kutufunika na uweza wako wa ajabu ukapate kuwafunika watoto wako. Usinyamaze e Bwana, lakini katikati yetu unene na ujulikane na uabudiwe, na hofu yako ifunike nyumba hii tangu sasa na milele, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, na kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo tunapoendelea na mada yetu, na hapa tunapozungumza juu ya nidhamu ni hatima, discipline is destiny, na tunazungumza juu ya Babeli mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi, na nitaongelea juu ya sexual transmission curse. Popote pale tunapozungumza juu ya Babeli mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi, kwa wale ambao wamepita kwenye hili darasa, lakini pia tunapozungumza juu ya sexual transmission curse, mimi kama public speaker, mtu ambaye pia nimejifunza na kusoma na kufundwa juu ya public speaking, ninaomba radhi, pengine kunawezekana kukawa na maneno yenye karaha. Tunaruhusiwa kwenye public kuzungumza pale ambako tumeomba radhi kwa wale wanaotusikiliza kwamba inawezekana kukawa na maneno yenye karaha au yanayokarahisha, lakini ni darasa na lazima tuwepo darasani. Punga mkono pamoja na mimi yule ambaye amekubali kuombwa radhi. Yes, inawezekana kukawa na maneno ya kukerehesha kwa sababu hakuna namna na lazima nifundishe. Na Kwaresma ni mafundo, kama tuko darasa la ndani, Kwaresma tunatafakari mambo ya ndani. Kwa hiyo ninaomba radhi pale ambako kutakuwa na maneno yenye karaha, lakini niko darasani na lazima nifundishe. Bwana asifiwe. Wapendwa mabibi na mabwana, kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinazungumza juu ya Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi, mwanamke aliyeonekana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ambaye pia Yohana katika kuona kwake na katika kutoa unabii alizungumza juu ya Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Ni juu ya roho na system ya zinaa inayoharibu dunia, system ya zinaa inayoharibu dunia. Kwa hiyo tunapoongea juu ya discipline katika darasa la nidhamu au adabu, hatuachi kupita hapo. Sitazungumza sana. Wakati mwingine nitakuwa na makambi yale ya wanaume tunayotegemea kuyatengeneza, kwa sababu pia wanaume ni walengwa na waathirika wakubwa. Kwa hiyo tutakuwa na makambi yetu ya ndani ambayo tutazungumza mambo yetu ya ndani. Lakini hapa nazungumza in general kwa ajili tu ya darasa hili ambalo tunapitia, moja ya mada ambayo tunapaswa kupita hapo, na tutapita tu kidogo. Siwezi kuingia sana hapa kwa sababu mambo mengi inabidi labda kuwepo kwenye mafundo na kuwa na zile men's vision camp ambazo tutakuwa nazo, makambi ya wanaume. Lakini hapa nazungumza juu ya Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi, ambaye kuona kwake Yohana alipomuona alikuwa ameonyeshwa katika roho, na malaika ndiye alikuwa anampeleka kumuonyesha. Kamuona huyo mwanamke amekaa jangwani, amepambwa kwa dhahabu na lulu na vito vya thamani, na mikononi mwake amebeba kikombe cha uchafu, yani kikombe cha uharibifu. Katika huo mstari wa 4, mstari wa 4, hebu naomba nirudie hapo mstari wa 4 katika kitabu cha Ufunuo 17:4. Biblia inasema hivi, kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 4, Biblia inasema, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarao na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake. Alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Nitarudia tena, alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Kwa hiyo nataka uangalie sana hicho kikombe kilichojaa machukizo na uchafu wa uasherati wake. Hilo naomba kama unaweza kulinukuu mahali utalinukuu. Lakini katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 18, kitabu hicho cha Ufunuo wa Yohana 18 mstari wa 18 mstari wa pili bila shaka. Mstari wa kwanza niseme, na baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka juu ya nchi, ikaangazwa kwa utukufu wake, akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi kwa zinaa, wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Sasa ninazungumza hapa juu ya system ya roho ya Yezebeli, na naomba unisikilize vizuri na ukazani kunielewa, na ni darasa la leo tu, kesho naendelea na kitu kingine. Kwa hiyo ujitahidi uweze kuelewa. Tunapozungumza juu ya Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi, au tunapozungumza juu ya sexual transmission curse, STC, sexual transmission curse, tunamaanisha nini kwa mujibu wa maandiko haya? Somo hili ni pana, hata ningefundisha miezi mingapi nisingeweza kumaliza, lakini najaribu angalau kusummarize. Sasa napozungumza juu ya roho ya Yezebeli na mtandao wa zinaa na machukizo ya dunia, nina maana ya mambo machache. Kwanza, kuzungumzia juu ya kikombe kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake katika huo mstari wa 4, angalau uweze kunielewa sawa sawa. Niliwahi kuzungumza hapa na hata acha niseme tena hata kabla sijafafanua juu ya falsafa yetu ya Kwaresma ya mwaka huu. Unaweza ukawa na hekima kama ya Suleimani, unaweza kuwa na hekima kama Suleimani, au kusifu na kuabudu kama Daudi, au imani kama Ibrahimu, au miujiza kama ya Musa, au hodari wa vita kama Yoshua. Lakini kama hauna nidhamu kama Yusufu, mwisho wako utakuwa uharibifu na mgogoro wa maisha. Uhuru wako wa kifedha na kiuchumi uko kwenye nidhamu binafsi na nidhamu ya maisha. Kwa hiyo nidhamu ni hatima. Lakini kwa hawa ndugu zangu wa Bukoba wanasema hivi: you may be Solomon in wisdom, or David in praise, or Abraham in faith, or Moses in miracle, or Joshua in war. If you are not Joseph in discipline, you will end up in destruction and life crisis. Your total economic and financial freedom are in your self-discipline and life discipline. Therefore, discipline is destiny. Sasa nataka kuzungumza hapa juu ya kikombe kilichojawa machukizo na machafu ya uasherati wake na system ya zinaa juu ya uso wa nchi. Na acha nitangulie kusema, usije ukafikiri ilivyoandikwa kwenye Biblia na ni amri miongoni mwa amri 10 za Mungu, usizini.
Usije ukafikiri zinaa ni starehe. Huwezi kufikiri starehe hata siku moja. Kama umewahi kupita kwenye darasa la madhara ya zinaa, ya uzinzi, uasherati, ukapita kwenye hilo darasa, hutakaa ufikirie hata siku moja. Lakini sasa system ya roho ya Yezebeli imeharibu dunia kwa sehemu kubwa, na sisi tunakazana kama wachungaji na wahubiri kujaribu kuzungumza na kufundisha ili angalau kuokoa mabaki ya watu wachache watakaokuwa wamesalia. Na hapa nazungumza juu ya sexual transmission curse. Macho ubaoni. Jana tulipata nafasi, nilifundisha hapa asubuhi, lakini tukapata nafasi ya mtu mmoja ambaye alikuja ameokoka, kwa sasa ameokoka, lakini kabla ya kuokoka alikuwa amejiunganisha na ibada za mashetani katika kutafuta utajiri. Kwa hiyo alikuwa amejiconnect na system ya Yezebeli katika kupata hizo fedha za kimapepo, fedha za kimajini, fedha za kichawi, fedha za kimashetani, utajiri wa kipepo. Kwa hiyo yeye alikuwa mwabudu halisi, na alinieleza juu ya ibada iliyofanyika India, na tulikuwa pamoja na hawa wanangu hapa jana ofisini. Namshukuru sana huyo mtu wa Mungu na Mungu ambariki. Lakini pia amejitahidi kufunua ule ukweli. Tunafahamu mambo mengi katika field yangu ya kichungaji. Nimekuwa mchungaji wa Kariakoo pale sokoni, I know a lot. Lakini haya ni miongoni tu mwa yale ambayo pia nimependa kushare na wewe kwa ushuhuda wa mtu huyu. Sasa huyu bwana anasema walienda kwenye ibada hii inayozungumzwa hapa kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana. Si kwamba ni ibada ambazo hazifanyiki, zinafanyika mataifa mbalimbali, lakini yeye alihudhuria ibada iliyofanyika India. Nisikilize sawa sawa. Anasema kule India walipoenda walikuja wafanyabiashara. Yeye ni mfanyabiashara na alikuwa anafanya biashara yake chafu tu fulani hivi. Kwa hiyo akaenda huko na wafanyabiashara kutoka mataifa mbalimbali. Mara hii yeye kuingia kwenye hiyo ibada ya Babeli mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi, na kuchukua hiyo nguvu ya sexual transmission curse, nguvu ya laana kupitia zinaa. Alikwenda mara hii, alihudhuria kule India. Na anatuambia jana kwamba alipoenda kwenye ibada, ibada iliendeshwa kikafara. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo mengi na mavisomo mbalimbali yaliyokuwa yanasomwa hapo, na mafalaki yakasomwa, mambo mengi tu ya kikafara. Baada ya hapo ilifika zamu ya kufanya zinaa. Sasa wamekuja wafanyabiashara wengi kutoka mataifa, wafanyabiashara, wafalme, wamiliki, watawala, viongozi mbalimbali wanaoongoza serikali mbalimbali na mataasisi makubwa duniani walikuwa hapo kwenye hiyo ibada. Kwa hiyo ikafika wakati wa kufanya zinaa wao kwa wao. Ndio maana nimesema inawezekana kukawa na maneno ya karaha. Kwa hiyo wakaanza kufanya zinaa wao kwa wao, na idadi ya wanaume na wanawake inaweza ikawa imetofautiana, lakini awe mwanaume awe mwanamke wanaweza wakaingiliana wao kwa wao. Anasema ile ibada kuna madhabahu ambayo ina damu mbichi, kuna kikombe cha dhahabu ambacho kina damu mbichi, kikombe kikubwa tu. Kwa hiyo wanaume wote wanaofanya hiyo habari wakimaliza wanaenda kumwaga mbegu zao, nisikiliza sawa sawa, kule kwenye kikombe. Kwa hiyo hauna ruhusa kumwagia mbegu mahali pengine, pale kwenye kile kikombe. Kwa hiyo baadaye wakachanganya hiyo damu mbichi na hizo mbegu za wanaume, halafu ikasomewa, alafu wakanyweshwa watu wote kikombe kile, wana share each other. Ukumbuke mstari wa 4. Hebu naomba uniwekee mstari wa 4 hapa. Niwekee pale mstari wa 4 katika kitabu cha Ufunuo Yohana 17:4. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa machukizo na machafu ya uasherati wake. Na wafalme wa nchi, katika kitabu cha Ufunuo Yohana mlango wa 18, na wafalme wa nchi walizini pamoja naye, Na wafanyabiashara wakajipatia utajiri kwa sababu ya hiyo zinaa. Na mstari wa pili. Aha, endelea mbele. Kwa kuwa mataifa yote, mstari wa tatu. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Mataifa yote, sio taifa moja. Na wafalme wa nchi wamezini naye, watawala wamezini naye, na wafanyabiashara hali kadhalika wa nchi wamepata mali kwa nguvu ya kiburi zake. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni aina ya tambiko ambalo lilikuwepo pale, na wanashare kama tunavyoshare kikombe cha sakramenti kule kwao, nafikiri ndio moja kama wanashiriki. Kwa wanashiriki ule uchafu wote. Fikiri ukisikia uchafu, ndio maana nimesema, nimeomba radhi mapema kwamba ni maneno yenye karaha, si maneno mazuri kuongea publicly na kwenye publicity kama hivi, lakini niko darasani nifanyeje? Na lazima nikufundishe ili ujue. Sasa nisikilize sawa sawa. Kutoka hapo anasema hiyo inaitwa multiply service, ni ibada ya kikafara ya kuongezeka, ili kwenye siasa ukaongezeke, kwenye influence ukaongezeke, wale manabii wa uongo wanaofanya huduma za Mungu kwa utapeli nao wakaongezeka, wakaongeze idadi ya kukusanya watu uwanjani, influence, lakini pia biashara na kila kitu kikaongezeke. Sikiliza logic iliyopo. Logic. Neno la kwanza ambalo Mungu alimtamkia mwanadamu katika kitabu cha Mwanzo, alimwambia nendeni mkazalishe na mkaongezeke. Na kuzalisha na kuongeza. Kuongeza, multiply. Sasa kile kikombe cha kafara kilichojawa mbegu za wanaume kinabeba nguvu ya kuzalisha na kuongezeka. Kimebeba nguvu ya kikafara ya kuzalisha na kuongezeka. Why mbegu za wanaume na sio labda bidhaa nyingine kutoka kwenye mwili wa wanawake? Kwa vile wanaume hawaachagi uzalishaji, hawa expire. Wanawake wana expire date, mayai yanaisha. Lakini wanaume hata awe na miaka 130 anaweza kuzalisha na anaweza kuzaa. Kwa hiyo wanazaa daima. Kwa ile nguvu ya kuzalisha wanaipokea pale. Sasa nisikilize sawa sawa ili uelewe. Wakishafanya hapa kwenye hii ibada, kila mtu sasa anapaswa kwenda kwenye taifa lake. Atakachokwenda kuangalia ni vijana. Kama ni mwanamke, lazima ukatafute vijana au wanaume star wenye nyota katika hilo taifa ambalo unatokea. Anaweza akawa star kibiashara, star kwenye uimbaji, star kwenye muziki, star kwenye mpira, star kwenye biashara. Kila mtu ambaye ana nguvu kwenye utawala. Kila mtu anapozaliwa duniani anakuja mtoto mdogo amekunja mikono yake hivi, ameshikilia kitu. Kwa hiyo hapa ni kwenda kuteka ile nguvu ya zinaa waliofanya kwenye hii ibada, wanakuja nayo duniani sasa. Kama ni mwanamke lazima akatafute vijana au wanaume ambao ni star. Kama ni mwanaume lazima akatafute wanawake ambao ni mastaa, ambao wana nguvu ya kuzalisha, wana uwezo wa ushawishi katika jamii, au wana nguvu kubwa ya nyota, wana kisimati, wana bahati, wana mvuto. Hivyo wana mvuto, wana magnetic personality. Ndio hao wanaokuja kutafuta kufanya zinaa. Sasa nisikilize. Ikiwa ni kijana au ni mwanamume au ni mwanamke amekuja na hiyo nguvu ya zinaa. Ndio maana nimekuambia system ya zinaa. Ukifahamu zinaa, hutakaa ufikirie kwamba uzinzi ni starehe hata siku moja. Hata siku moja. Sasa ngoja niongee mambo machache. Anasema hivi, wakija kukutana na kijana au mvulana au mwanamke au mwanaume, kwa namna watakapokutana, ile nyota ya yule kijana inanyonywa, ile kisimati yake inahamishwa, ule uchaji wake anakaushwa. Yaani anachukua nyota, kisimati, uteka, bahati, nafasi, umaarufu, mtaji na nguvu ya uzalishaji. Hiyo ndio STC. STC, sexual transmission curse. Ninyi mnazungumza kisayansi juu ya STD, sexual transmission disease. Sisi kwenye ulimwengu wa roho Tunazungumza juu ya sexual transmission curse. Kwa hiyo unaweza ukashangaa uko ofisini ni kijana mdogo, mama mtu mzima anahangaika na wewe mpaka anakupa gari ya milioni 200, mpaka uhakikishe umeenda naye kufanya naye zinaa, kama mke wa Potifa alivyohangaika na Yusufu. Usifikiri nini, kuna zinaa za dawa, yaani kuna kutakwa kipepo, na ukishaenda kisimati, nyota, bahati vimehamia kwa yule aliyekunywa kwenye kile kikombe cha mama makahaba. Kwa hiyo unashangaa wewe unakauka mpaka nakuuliza, hivi haya madeni yameingia ingiaje kwako? Hata huna nafasi ya kueleza. Huwezi kueleza namna gani haya madeni umekutana nayo. Unabakia kusema hata mimi mchungaji ukiniambia niliingia ingiaje kwenye haya madeni sijui. Huna madeni, yamehama uteka wako, uwezo wako wa kifedha, financial freedom, economic freedom imehamia kwa yule. Na balaa alilotuambia na ambalo mimi nime experience pale Kariakoo, sio huyu tu, nina testimony za maelfu na mamia ya watu ambao walishiriki ibada za namna hii, ni kwamba kama akikuchukua huyo mtu na akafanya zinaa na wewe, wewe unafanyika pia ni madhabahu ya kitega. Nyinyi mnasema vitega uchumi, kule ni viteka nyota, viteka bahati, vikausha damu. Kwa hiyo huyu binti akikutana na huyu na yule akakutana na yule, inakuwa ni circulation, unakuwa ni mzunguko ambao watu wote ambao kama huyu amezini na huyu akazini na yule, yule akazini na yule, zile nyota zote, ile bahati yote, ule mvuto wote, ule kismati wote inarudi kwa huyu. Ndio hapo tunaposema utajiri wa kipepo unarudi kwa huyu ambaye ndio source aliyeshiriki kwenye kile kikombe cha yule mwanamke ambaye wafanyabiashara wa nchi wanapata utajiri kutoka huko. Kwa hiyo unajikuta sasa kwenye jamii, huyu alishazini na huyu, huyu alishazini na huyu, na wewe ukaja ukaangukia hapo. Wewe unaweza ukafikiri unakumbatia mpenzi, lakini nataka nikuambie umekumbatia transformer na kinu cha nuclear. Hutaamini. Unafikiri umepea kabisa, I love you, oh my God, I miss you. Nakwambia umekumbatia transformer na kinu cha nuclear ambacho kinaharibu maisha yako. Kwa ile system ya zinaa inazunguka hivyo, inazunguka hivyo. Sasa nisikilize matokeo yake kwa haraka haraka. Usikilize matokeo yake. Sasa matokeo yake ni kujikuta ya kwamba kila kitu kwenye kazi ya mikono yako kinakauka. Hakuna kitu ambacho kinaenda. Hauna uwezo wa kuzalisha. Ile multiplication, ile multiplicity, ule uwezo wa kuzalisha, multiply, nguvu ya kuzalisha inakauka. Na walio wengi hapa anasema, mchungaji, sioni hela, kila nikipata hela zinaisha, hakuna kitu nimezalisha. Ukiniambia kwa mwaka huu kitu ambacho nimekifanya kwenye maisha yangu, hata uniambie mchungaji, sioni kitu ambacho nimezalisha, siongezeki. Kwa nini? Kuna watu walishafanya kafara za kishetani, na hakuna njia nyingine ya wewe kuchukuliwa uwezo wa kuzalisha isipokuwa kwenye zinaa. Na ili uweze kufikia hapo, lazima utengenezewe vichochezi vikubwa vya zinaa, vikubwa vya zinaa. Na dunia imetengeneza vichochezi vikubwa. Moja ni picha za ngono, kwa mfano hizo tunasema pornography, ambazo watu wanaangalia na vijana wadogo, na wanasema ya kwamba moja ya njia ambayo wanatumia kubwa ya ushawishi ni hizo njia, na unakuwa connectivity, yani unakuwa umeunganishwa. Labda uniwekee tena lile bango pale la Kwaresma. Unaweza ukawa na hekima kama ya Suleimani, ukawa na kusifu na kuabudu kama Daudi, au imani kama ya Ibrahim, au miujiza kama ya Musa, au uhodari wa vita kama Yoshua. Lakini kama hauna nidhamu kama Yusufu, mwisho wako utakuwa uharibifu na mgogoro wa maisha. Uhuru wako wa kifedha na wa kiuchumi uko kwenye nidhamu binafsi na nidhamu ya maisha. Kwa hiyo nidhamu ni hatima. Nataka kuongea na Wahaya pia. I'm very serious. You may be Solomon in wisdom, or David in praise, or Abraham in faith, or Moses in miracle, or Joshua in war. If you are not Joseph in discipline, you will end up in destruction and life crisis. Your total economic and financial freedom in your self-discipline and life discipline. Therefore, discipline is destiny.
*Discipline is destiny*. Zitafakarini njia zenu. *Consider your way*. Kusalenyi kyamkalo yanyu. Zitafakarini njia zenu. Sasa ni njia zipi ambazo wametumia? Nimesema moja ya kuconnect ni mtu kukutana hivi. Na hiyo system ndio hiyo inaenda mpaka kwenye homosexual, hiyo ya mashoga na vitu kama hivyo. Ni system. Roho ya Yezebel, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa ile transmission kasi inahama. Na fanya research. Fanya research kidogo tu uweze kujua. Kuna baadhi ya watu ambao ni mastaa hawawezi kuwa na ndoa. Wao wanakutana na huyu wanamwacha, wanakutana na yule wanamwacha. Unaweza we kafikirie, waangalie wale ambao hawana ndoa, ni mastaa lakini marriage no. Na hakuna kitu cha msingi duniani kama ndoa, na inapoitwa ndoa takatifu. Swala la kukutana mtu mmoja na mwingine, mwanaume na mwanamke, ni swala la kiibada. Kwa nini tuna ibada za ndoa kanisani? Tuna ibada za ndoa ili kuvunja hiyo sexual transmission curse. *Sexual transmission curse*. Na ibada ya ndoa inaitwa ibada takatifu ya ndoa. Kwa nini ni ibada takatifu? Na inaitwa ndoa takatifu? Ni kuwatakatiza hawa watu wawili, na mamlaka ya kutakatiza ni makuhani, wachungaji, mapadri waliopewa mamlaka ya kuwaunganisha hawa watu. Usikurupuke tu ukaamka, hey, I love you, I love you too, mkaenda mkakutana. Unabeba vitu ambavyo vita cost your life. Kwa hiyo ukipiga picha leo, ukifikiri kwa haraka mastaa wa kisiasa, mastaa wakubwa unaowajua, most of them hawanaga ndoa. Na kwa nini hawana ndoa? Ni masharti. Wafanya biashara wengine wakubwa sana hawana ndoa. Kwa nini? Ni masharti. Kwa nini? Masharti yao, wakikutana na huyu wanamwacha, na atapata mwasho wa kwenda huko duniani kwenda kucollect, atafanya zina. Utakuta binti aliyewahi kutembea na mfanyabiashara mmoja mkubwa au mwanasiasa mkubwa anatangatanga duniani, haolewi. Yeye ni kutangatanga tu, kazi yake ni kucollect zile nguvu za uzalishaji zirudi kwa huyu mtu, na mtu yule aendelee kuwa star au aendelee kuongezeka kwenye utajiri. Hiyo ndiyo kitu kinachoitwa *sexual transmission curse*. Okay, nina haraka kidogo leo, ngoja nimalize hoja ya pili na ya msingi. Sasa wanasema kuna hiyo moja, kuna ya pili ni hiyo ya kuangalia picha za karaha au picha hizo chafu. Tunasema picha chafu, angalau nimepata neno zuri, picha chafu. Sasa hizi picha chafu, wale wanaofanya na kujirusha kwenye mitandao ni moja ya watu wa vyama vya mashetani. Wale wamejisajili kwenye vyama vya kishetani na wanatumika kama kuteka, kupitisha roho ije juu ya watoto, juu ya wanaume, juu ya wanawake. Na problem tulionayo sasa, watoto wetu wanaopevuka hakuna kitu wanapenda kuangalia kama hicho. Kwa hiyo ile spirit inapitia kule. Hawa wanaoonekana uchi, usifikiri mtu kupiga picha za uchi akajiweka kwenye mtandao akifanya zinaa uchi. Ana baba, ana mama, ana shangazi, ana mjomba. Hakuna mtu asiyejulikana hapa duniani. Lakini ile kwake ni ibada ya kafara, na ni ile ile spirit ya machukizo ya nchi, mama wa makahaba, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanaunganishwa kupitia hayo mapicha machafu, na hili sasa ndio shida kubwa ambayo wazazi tuna kazi ya kufanya, wale ambao wamekuwa connected na hiyo STC na kupata hiyo *sexual transmission curse*. Lakini case study ambayo nataka nikuache nayo kama homework, ukitaka kuelewa kile ambacho ninakifanya kwako. Inawezekana umetafuta kazi kwa muda mrefu na karibia na kufika kwenye destiny yako, unashangaa unaanza kukutana na mtu anasumbuka na wewe tu, anakuzungukia tu, anazunguka na wewe, anakutaka kimsingi. Lakini once unapoenda kuingia kwake na mkakutana, ile kazi na yale maono na kila kitu kinaharibika. Kwa hiyo Yusufu na mke wa Potifa ni ile roho ya uasi na uharibifu wa ndoto na maono na kisimati na position, nafasi ambayo Yusufu alikuwa anaiendea, na hiyo roho ya Yezebeli inakuwa pale mbele. Inawezekana ulikuwa unakuwa vizuri kibiashara, ulikuwa unakuwa kabisa vizuri, ulikuwa unaenda vizuri. Angalia, kuna zinaa moja ulifanya na ikaharibu Kila kitu kikawa destroyed. Mimi nazungumza na wanaume wenzangu, macho makavu ofisini kwangu. Lakini naambia, unaniambia ile tenda umeenda imekataliwa, nimesubmit serikalini imekataliwa, niambie kule kwenye tenda ulifanya nini? Mmoja akaniambia eti kuna mama ntilie, mchungaji, hata kuniambia niliingia ingiaje sel. Mama ntilie kabisa alikuwa anatuletea chakula kwenye site. Huku na huku bwana, ikabidi nikawa na mahusiano. Nikamwambia sema ukazini naye. Mama kuniambia ukawa na mahusiano. Mahusiano yako tu na Umoja wa Mataifa una mahusiano duniani. Akaniambia mchungaji. Nikamwambia wewe, alikuwa anatenda karibu ya bilioni 3. Ameenda kukutana na mama ntilie. Mama ntilie kwenye site. Imekausha kila kitu na ile tenda imekataliwa na amefilisiwa na ana kesi. Anahudhuria mahakamani. Kwa nini? STC, sexual transmission curse, na hajapata kazi nyingine tena. Kukaushwa, kuisha. Ikaishia hiyo habari hapo. Dada mmoja alikuwa mwimbaji sana, alikuwa maarufu mno. Na nikakutana naye, amekaukiwa kau. Ananiambia mchungaji, hata nikiimba na kohoa. Yaani napiga chafya kama nimekula ugoro. Namuuliza ni kitu gani? Niambie kuna nini? Ananiambia kuna ex wangu. Nikamwambia niambie ni nani, ni nini ulifanya, kwa sababu hauwezi kushuka kutoka kule uporomoke mpaka hapa. Ni njia ya zinaa peke yake. Ulitembea na nani au ulifanya zinaa na nani? Na fulani. Nikimwangalia yule fulani ni star mkubwa kwenye siasa. Nikamwambia umeondoka, nyota zako zote zile kule kwenye kura. Wewe unapiga chafya kama umekunywa ugoro. Habari yako imeisha. That is sexual transmission curse. Lakini nataka nimalize hivi. Na wale mlioko hapa mtakuwa mashahidi pamoja na mimi. Kuna wakati ambao unaona kabisa umeanza kubarikiwa. Pengine kama ni binti umepata mchumba, unaona kabisa huyu atakuwa mume wangu. Umeanza kuona kuna mambo, yani sisi wa hapa Kijitonyama kwa Limaua, unaanza kuona umate umate, umande umande na ubichi ubichi kwenye maisha yako. Yani unaona kuna mchongo unasubiria. Na unaona kabisa mchongo huu unanitoa, karibu unatoka. Lakini usiku unaota unafanya mapenzi. Usiku unaota ya kwamba umefanya mapenzi, umelala na mtu. Na ukiamka utajikuta kabisa dalili zote za kufanya ngono usiku. Asubuhi ukiamka ile kazi umeisha, yule mtu mwenye appointment hana mpango na wewe tena, kila kitu kimeisha. Kwa nini? Umeunganishwa kwenye mtandao. Kwa wale wenye shida ya majini mahaba ambao usiku wanafanya zinaa wasizozijua, hii ni Kwaresma. Hii ni Kwaresma. Ni mahali ambako unapaswa kufanyiwa ukombozi na deliverance. Na maombi yangu, ujue tatizo hili ambalo ni kubwa namna hii, watu walio wengi wamekuwa connected. Connectivity ni kubwa sana ya kuconnect. Kama hujapatikana physical, umepatikana kwenye picha zile za picha chafu. Kama hujapatikana kwenye picha chafu, usiku kwenye ndoto. Na kuna mpaka watu wanakuja kwa sura, anahangaika na wewe mchana, anahangaika kukusumbua binti ofisini, ukienda kulala usiku huyu amekujia, na kila kitu kinaharibika kwenye maisha ya kwako. Huduma zinaharibika, vipawa vinaharibika, biashara zinaharibika, maisha yanaharibika. Multiplication, multiply, ile nguvu ya kuzalisha inaisha ndani ya mtu. Sasa hii ni Kwaresma, zitafakarini njia zenu kwenye haya maroho ya usiku. Haya ni balaa kubwa sana. Haya ni maroho ya kuunguza na kuharibu, ni maroho yaliyobeba balaa. Kama mtu una tabia hii au una tatizo hili, ni lazima utafute na mafungo ya Kwaresma hii uvunje hiyo ndoa ya kipepo ambayo inaharibu maisha yako. Ukishaota hivyo, hata kama una mume utagombana naye, hata kama una mke utagombana naye. Kuna wengine hauoti kabisa kwamba wewe umefanya. Unaona mume wako anafunga ndoa na mwanamke mwingine kanisani, unaona mke wako anaolewa na mwanaume kwenye ndoto usiku. Ukiamka hiyo wiki inayofuata ni ya kununiana balaa, mwezi mzima umo ndani unakuwa ni mwezi wa hatari. Kwa nini? That is sexual transmission curse. My time is over. Simama kwa miguu yako. Sasa kesho ni Ijumaa. Toba ni kesho. Kesho Ijumaa jioni.
Siku ya toba.